Mugabe wetu wa hapa. Huyu ni kijana yetu mbunge wa Likuyani. Karibu baba.
Asante sana Spika, na familia yako na wale wote ambao umekuja kumsindikiza mama. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa kule Likuyani, Kakamega County, na ninaleta rambirambi za watu wangu wa kule Likuyani na pia Kakamega mzima kwa ujumla. Najua wengine walikuwa hapa wakaondoka. Tumekuwa tukitembea na wewe, MCAs wetu walikuwa na siku wakakuja kukutembelea hapa kukupa pole na kukuambia tu kwamba sisi kama watu wa Kakamega tunafariji na wewe. Ya pili na mwisho ni kwamba wewe nimekuona ukitembea Kenya hii, na unajua saa nyingine mimi nakubebeanga briefcase. Tumetembea Kenya hii, Tana River, Garissa, Wajir, Kisii, Mount Kenya, na kifo cha mama ni dhihirisho kamili kwamba ile urafiki ambao umekuwa ukitengeneza ni wa kweli, sababu tumeona watu kutoka sehemu zote Kenya hii wakija hapa kukufariji. Na mimi kama vile wengine wamesema, ninaona mbele ni kuzuri, na sisi watu wa Mulembe Nation, watu wa Western, tushikilie speaker wetu, sababu yeye ndiye yako karibu pale, na nina imani kwamba tutafaulu. Asante.
Mama Ameso Rachel, Commissioner wa Parliamentary Service Commission, kuja dakika moja. Mama alikuwa Women Rep wa Kakamega County na sasa ni Commissioner wa Parliamentary Service Commission. Okay, Mama Mishi na Mama Faith Gitau mkuje pamoja kama commissioners. Mishi nitamupa nafasi ya mcharaze na Kiswahili chake. Mumesikia Mishi Mboko, mbunge wa Likoni, na huyu Mama Faith Gitau ndiye women rep wa Nyandarua. Hawa wanawake wazito hawa ndiyo commissioners wa Parliamentary Service Commission. Karibu commissioners.
Asanti sana, asanti spika wetu ambaye pia ni chairman wa Parliamentary Service Commission. Kwa majina naitwa Rachel Ameso, nikiwa mzaliwa wa Kakamega County. Tumefika hapa kuomboleza mama yetu mpendwa, Mama Anna, ambaye ametupatia vijana ambao ni mandume hapa katika nchi yetu ya Kenya. Tunasema mama, tunasema ni asanti. Hata pale yuko akiangalia hapa anajua kweli Mungu alimbariki. Na hizi ni baraka. Papa Dominic, tinone tsikhabi. Nyasaye akhuwesia Mama Anna mana niyetsa nende tsikhabi mwitala mwa Wetangula muno. Kho khubola ni orio. Ino ni harusi iye yokhumwisho, khubola ni orio. Our brother team, we are always proud of you. We are always proud of you, anytime, anywhere. So we say, pole, Mheshimiwa team. We've worked together when you are, our chairman here was the senator of Bungoma. I was the women rep of Kakamega County. That was 2013, 2017, and you are still the MP of Westlands. So together, I just want to say, may the Lord God Almighty give you the strength. May the Lord God Almighty continue guiding you every day as you wake up, as we go out, as you come in. Papa Nyasaye alaba inawe, alakhwesa tsingufu, alaruma malaika batakatifu, balaba mwitala muno, balamenye muno inawe. Kwa hivyo asanteni sana na poleni sana.
Wale vijana wajukuu tunasema poleni sana. Watu wa hapa Bungoma tunasema poleni sana kwa kumpoteza mama ambaye ni shujaa. Thank you.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko kutoka eneo bunge la Likoni, na nikiwa hapa pia nawakilisha Mombasa na Pwani kwa jumla. Niko hapa kwa niaba yangu, familia yangu na watu wote wa Pwani kwa jumla. Nimekuja kutoa risala zangu za rambirambi kwa ndugu yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Wetangula aka Papa wa Roma. Wakati kule Vatican kuna papa, hata sisi hapa Kenya tuko na papa wetu. Na niseme Mheshimiwa Weta si kipenzi tu cha Bungoma, ni kipenzi cha Kenya nzima kwa jumla, na tunamheshimu na tunampenda sana. Kwanza tukiangalia vile anavyopeleka kazi yake pale bungeni, tunamsalute. I salute you, Honorable Speaker. Ndugu yangu, rafiki yangu, Tim Wanyonyi, kila wakati nikimuona huwa namuita my boyfriend. Kama wife yuko, usichukulie ile boyfriend ule unafikiria, boyfriend ya kikazi. Boyfriend ya kikazi. Niko hapa kuja kuwapatia pole pamoja na familia yote, kwa sababu katika scripture nimeona Romans 12:15 inasema, rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. We are here, Honorable Speaker, to mourn with you together with your family, kwa sababu tunajua wale ambao wamepatwa na msiba wao ndio huwa wanakuwa blessed, kwa sababu huwa wanabarikiwa. Mama nimeangalia wasifa wake, ndio nikasema ndio sababu nikaona Weta yuko design ile. Unajua tunasema maji yanafuata mkondo na mtoto wa nyoka ni nyoka. Nimesoma pale nikaona mama vile alikuwa analea watoto wake, watoto wa jirani, watoto wa familia yote, na hata kugawa chakula. Ndio nikasema ndio sababu hata mimi despite nikiwa pale bungeni, hata kabla ya broad base nilikuwa opposition, lakini Papa wa Roma alikuwa ananitambua. Kwa hivyo amechukua mama, yani hana ubaguzi wa kuangalia hawa ni wa wapi ama hawa ni wa wapi. Mama tunamwombea sana, amefanya kazi nzito, kazi kubwa kutupatia viongozi na kutulelea huyu baba yetu Mzee Dominic. Mzee Dominic, nilipokuja last time kwa by election ya Papa wa Roma, nikamwona nikamwambia, Weta senator, huyu ndio baba yenu, mbona mnakaa ni kama mko marika na wewe? Nikasema jamani, udongo hii saizi udongo hii haipatikani. Nilikuwa namuona yuko tena sasa, mpaka nikamwambia Weta, huyu mkikaa na yeye hata kama mnaenda mawindoni, huyu anaweza kupata haraka kuliko wewe. Akacheka sana. Lakini hiyo yote ni kazi ya nani? Ann Nanyama. Kama si kazi yake asingekuwa pale alipofika. So in Islamic sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwake yeye Mwenyezi Mungu tumetoka na kwake yeye pia ni marejeo. We believe in the Bible, tumetoka kwa mavumbi na tutarudi kule kule kwa mavumbi. Tulimpenda lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo kwa wajukuu, watoto wetu, nataka niwaambie ya kwamba we are not even mourning, we are celebrating 94 years and strong lady na achievement zile zote ambazo amezipata. Wakristo wanasema haleluya,
Amen.
na sisi tunasema takbir.
Allahu Akbar.
Asante sana. Chairman wetu, Parliamentary Service Commission and Speaker of the National Assembly, Honorable Moses Wetangula, aka Papa wa Roma, my brother Tim Wanyonyi and my friend, na watu wote wa Bungoma, Mirembe, Mirembe vosi, Mirembe swa, Mirembe swa swa. Sijui kama nimekosea, lakini niendelee.
Nimepata? Basi. Sasa nimejisi niko nyumbani. Mimi naitwa Faith Wairimu Gitau, Mama County Nyandarua na Commissioner Parliamentary Service Commission. Nimeleta rambirambi zangu kutoka Nyandarua. Our chairman ni rafiki wa Nyandarua sana. Amejenga makanisa mengi sana Nyandarua. Pale Reshau Pondo wamenituma na rambirambi. Poleni sana familia. The Bible says that precious in the Lord's sight is the death of his saint. Kwa hivyo mama ako pahali pazuri pa Mungu. Mama amefanya kazi yake, amemaliza. Na nyinyi mtaendeza hiyo kazi kwa sababu her spirit lives on. Kwa hivyo amefanya kazi mzuri sana, amemaliza yake, na nyinyi mtaendeza hiyo legacy ya mama. Kwa hivyo Mungu awapatie neema yake, and may the peace of God that passes all human understanding be upon you and your sibling. Kuna kitu moja hapa nimeona. Ile sisi tumeanguka kule. Watoto. Watoto kumbe ni huku mnajua kuzaa. Sisi ni wawili watatu, huku naona ni 14, ni 15, ni 10. Nimeangalia wajukuu hapa wote nikasema hapa mimi sitoki bila msichana, niko na kijana, tafadhali. Na ni warembo kweli. Nibebe moja, mtanipatia nipeleke Nyandarua. Na vijana kule ni wazuri, hata vijana wazuri, wasichana wazuri, tafadhali nipatieni.
Umuone timu nyuma ya hema.
Nione timu.
Nyuma ya hema.
Na kusema kweli yeye hunipanga. Sana sana yeye hunipanga. As commissioners, we have a message of condolences. Na ndio hii nataka kusoma. Speaker of the National Assembly and Chairman of the Parliamentary Service Commission, the Right Honorable Dr. Moses Wetangula, EGH MP, Honorable Tim Wanyonyi, MP, and all members of Mzee Dominic Wetangula's family, members of the Parliament, and all other leaders here present, all protocols observed, my fellow mourners, ladies and gentlemen. On behalf of the Parliamentary Service Commission and all the commissioners present here today, we bring our heartfelt condolences to the bereaved family of two of our own, the Right Honorable Dr. Moses Wetangula, Speaker of the National Assembly, who is also the chairman of the Parliamentary Service Commission, and to our honorable colleague, Honorable Tim Wanyonyi, the long-serving Member of Parliament for Westlands constituency, for the loss of their dear mother and the matriarch of the family. The Parliamentary Service Commission, as the employer and caretaker of the welfare of these esteemed members of Parliament, recognizes the immense pain both Honorable Wetangula and Hon Wanyonyi are enduring. The Commission deeply acknowledges the weight of this loss, understanding the profound difficulty of carrying such a burden alone. It is for this reason that the Commission, the members of the National Assembly, the senators, and the entire Bunge fraternity stand in unwavering solidarity with our colleagues in this moment of great sorrow. We are here to offer our strength, our support, and our prayers during this difficult time. Mama Anna was an extraordinary community leader, a woman of unparalleled strength and compassion. She was more than just a mother.
She was a pillar of her community through her dedication. She raised a large family, endured that each of her children excelled in education while grounding them in the firm Christian foundation. Her passing, therefore, is not only a loss to her immediate family, but also to the community she served so selflessly. The people of Mukhweya village and the entire Bungoma County, the Catholic Church, and indeed all those who knew her will deeply miss her generosity, kindness, and the warmth she shared so freely with everyone around her. We can best honor Mama Anna by emulating her qualities as a role model and a pillar of her community. To her children, who relied upon her as the cornerstone of their family, may they find strength in the values and lessons Mama imparted in the memory of her love and devotion. While it may be hard to cope with the weight of this loss, we take comfort in the knowledge that God's grace is sufficient to see us through, even in the darkest of times. I pray that this peace and strength will surround our dear mother, the Right Honorable Dr. Moses Wetangula, our colleague, Honorable Tim Wanyonyi, and the entire family of Mzee Dominic Wetangula. May her peace rest in eternal, eternal peace. Thank you very much.
Thank you, commissioners. Asante sana Didmus, Bishop Didmus. Karibu baba.
Asante sana Mheshimiwa Spika, family ya Mzee Dominic, watoto wake wakiongozwa na Spika na Mheshimiwa Tim, Babutu, Babuya, Bala nende bandu bosi be Bungoma khutibishe kukhu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimefika hapa kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na watoto, kuleta rambirambi na watu ya Kimilili kwa kuambia kwamba pole kwa kupoteza mama huyu. Mimi nimesikiza tribute ya timu. Timu amesema mama huyu alikuwa anauza chang'aa na busaa, akiwasukuma wakaendelea wakamaliza kusoma. Mimi ningependa kusema hivi, mayi yuno alisanga mayi babandi beimananga ili family yabwe ikhale mungeli lindayi. Ata mayi wakhamwa shilingi 1000 mala lichune lionekhe oli mayi khoche musaluni, mala kamanya alingo bana bakikone na mayi abukule stocking abola khulichune akisa akula shakhulya engo babana balye khucha musaluni akhachesu kikindi. Engene eyo niyo heshima niye khuwa bamayi bosi buli abundu. Nakabali mayi nakushanga chang'aa nende busaa, heshima niye khuwa omulosi yuno noliana ewe chief namwe omusikari olawulile bandu bekhala abo barengekhe busa khabanywa bapile simu belukhe wole wona bachile okhabatila wabayila wababowa tawe. Nakabali lazima obatile tila banyi bekamalwa abo mala oche obahanda oba khuli kanisa babasala balekhe khunywa okhabayila mupolisi bababowa tawe. Sikila enyanga niye parapanda ekhalile bali bandu bacha mwikulu, babola bali bandu banywichanga bamesi bemano khulaini yo elaini ye Didmus Wekesa Barasa sesikhabe khulaini ng'eneyo. Elaini ng'eneyo gavana wefwe Ken Lusaka yesi akhabe khulaini ng'eneyo. Nono kabali eng'eneyo ekhakile khulekhe khucha mwikulu. Na luno huyu mama county ya huko Nyandarua amekuwa hapa akasema ati huko kwao ati hakuna watoto, sababu huko kwao wanakunywa pombe ile iko kwa chupa ile mbaya mbaya, kama nako kalatanga bantu busa ikulanga lwibulo kuchebesa lakini mtu tawe. Kwa hivyo ukitaka watoto wazaliwe huko Nyandarua, Uwaambie watu ya Nyandarua waache kukunywa Glenfiddich, waache kukunywa Jameson, wakunywe busa. Busa ndio inafanya damu inatembea vizuri mwilini na watoto wanapatikana haraka zaidi. Liliange lima lilisi. Hii ni yangu ya mwisho. Tuko na maneno ya SHA registration. Nenye ndoma murubukusu ili muelewe zaidi. Na bakurejesta musha. Silio sinde babola bali means testing. Yaani 4 milioni wichusia. Na bacha kumanya bali yuno ali nende kumutambo, ali umundu umutajiri, namwe bunyolelo bwewe buli buriena. Malenye manyire muli waziri wemelela SHA ali umwana wefu bali Deborah Mulongo. Enye manye muli namba 3 musibala sya Kenya sino ali bali Moses Masika Wetangula. Nenya nocha khuandikisha musha nolende bulime cheka chirano bandika olende bulime nusu ploti. Nolende chikhafu 12 wandika olende khafu ndala. Mayi nolende omusakhulu masabonekhanga engo ta, olole kati masabonekhanga engo ta, bamanye bali bunyolo bwowo buliasi ili nabarusya ripoti mufu ewe kamapesa kosha nolwalile bakhulipila busa kosi ita. No Mheshimiwa Deborah Mulongo owulile efwe Bungoma eneno khwamanga khunyola buhuru bakisi bakhakhuyilakho mukilasi tawe, lakini nga barero waziri wemelela busomi omukisi ni bakisi bana bamoja bakisi banyala bakhila Bungoma kweli. Nono Mheshimiwa Deborah, how you will use that information for our benefit is none of my business. Lima lisina kuikhalasi. Mimi nimeona wengine wanaita mimi bishop. Mimi sio bishop ya kupeleka watu mbinguni. Mimi ni bishop ya kuhakikisha kuanzia 2027 matanga inakuwa na amani vile iko na amani namna hivi, maneno ya kupiga watu kwa matanga na mipini. Mimi ni bishop ya kuhakikisha hiyo pepo haiwezi karudi tena. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki sana.
Asante sana Didmus, chairman wa caucus ya wabunge wa Western wote, ambaye ni mbunge wetu wa Sirisia.
Haya, nisalamie sasa, salamu ya mama, salamu ya mama, salamu ya mama. Mheshimiwa Spika wetu Moses Masika Wetangula, Papa Dominic, Mheshimiwa Tim, Deputy Speaker wetu Shole, MCAs wetu kutoka Nairobi, kutoka Kisumu, kutoka Turkana, Bungoma hapa na wananchi wenzangu, hamjambo. Tumekuja kupiga pole kwa mama, tumekuja kupiga pole kwa familia, kwa Papa Dominic, tumekuja kupiga pole kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Tim na dada zetu, familia ya Papa Dominic. Mama alitenda vile alikuwa hai, na ni kielelezo kubwa kwa sisi kama jamii kwamba tuchukue hiyo masomo ambayo mmesikiza hapa, sifa na heshima za mama vile alitenda kwa hii community yetu, na si hapa peke yake. Kwa ukiangalia Mheshimiwa Speaker ni National Assembly Speaker, ukiangalia team ni incoming governor ya Nairobi. Sasa si ati mama hapa peke yake, mama umetutendea na tunakushukuru. Naomba Mwenyezi Mungu ailaze mwili ya mama pahali pema. Sisi kama jamii, umesikia watu wameongea hapa kila mbalimbali, watu aina mingi sana wakiongea, na tuko na watu huwa wanachekelea sisi kwamba tuko na numbers na hatutumii. Tutaambia hata rais kesho ya kwamba leadership ya nchi hii ikitoka kwake hapa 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 Rift Valley, tunaomba iteremuke this time ikuje kwetu Western hii, na yote itatendeka kama mtashika vitambulisho vizuri, na yote itatendeka kama mtapiga kura vizuri. Usingojee tunasimama kwa njia ati mbeho ni hupe kura. Wachana na hiyo maneno.
Tunataka kuchukua leadership ya nchi na ni nyinyi ambaye mtafanya hiyo. Kenya hii iko na viongozi. Si mnamuona speaker? Ako na shida gani? Bas. Si ako sawa? Bas, sasa sisi tuhakikishe ya kwamba tumeungana na Wakenya wote. Na Wakenya wengine wawache ukabila. Sisi hatutaki mambo ya ukabila Kenya hii. Na vijana nyinyi, juzi hata niliwaambia kuwa na heshima kwa nchi hii, kuwa na heshima kwa rais wa nchi, tuchunge nchi yetu. Tusikue kama wale wengine wanaweka vitu ya ujinga katika Facebook. Sisi tuheshimu serikali hii yetu. Kwa vile tuko ndani. Wetangula akiwa ndani, timu akiwa ndani, mimi na Didmus tuko ndani ya hii serikali. Hii serikali ni yetu. Si kusema ati mimi pia ningekuwa na bendera kama ya speaker. Waambilianga ako ndani ya hii serikali. Na tuchunge, tuhakikishe ya kwamba nchi yetu inaenda kisawa sawa. Kuwa na discipline. Hii ni mwaka ya discipline kwa vijana. Hii ni mwaka ya discipline kweli. Kwa hivyo mjue ya kwamba tumeongea kwa matanga ya mama hapa, tukielezea nyinyi ya kwamba discipline lazima itimishwe. Papa, tunasema asante sana, mama amekuacha. Nasema asante kwa hiyo muda ambao umekaa naye, umepoteza rafiki yako, lakini Mungu mwenyewe anajua na umelinda hata wewe. Hii Bungoma hii, Kenya hii, sio Bungoma peke yake. Tunakushukuru na naomba Mungu akuongeze miaka ingine hata kama 20 namna hii, ili uendelee kukua na sisi, kwa vile umekuwa ni kielelezo nzuri kwa sisi kama familia. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Spika, ninashukuru.
Thank you very much. Mheshimiwa Bukose, rafiki yangu kutoka Endebess, my chief agent. Karibu sana Dr. Bukose.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya watu ya Endebess na Trans Nzoia kwa ujumla, nataka kusema pole sana kwa Mheshimiwa Spika pamoja na Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa kumpoteza Mama Ann. Poleni sana, hasa kwa Mzee Dominic na wakaaji hapa majirani ambao wamekuwa, huyu mama amekuwa kielelezo. Mimi tu nitarudia yale Mheshimiwa Bishop Didmus amesema kwa mambo ya sisi kujiandikisha kwa mambo ya SHA, mambo ya afya. Tafadhali ile propaganda watu wanaendesha tuiache, kwa sababu wakati nimekaa chini nimeambiwa hata kuna hema hapa ya watu kujiandikisha. Mjiandikishe. Wale wanaongoza kwa hiyo propaganda, ukiangalia tarakimu zile za kuandikisha kwa mambo ya SHA, hiyo sehemu ndio inaongoza kwa watu kuandikisha. Katika taifa letu, kaunti ile inaongoza number 1 kwa kuandikisha mambo ya SHA ni Nyeri, number 2 ni Embu, number 3 Machakos. Unaangalia Bungoma muko kule nyuma, so tunakuwa misled, alafu sisi tunafikiria mambo iko namna hiyo. Nyinyi watu ya Bungoma na sisi watu ya Trans Nzoia ni mandugu, na sisi tukiwa kule Trans Nzoia tunauliza Baba wa Roma, mwelekeo ni gani? Tunaenda wapi? Saa ingine nyinyi mnapenda kusema mambo ya Luhya unity. Sisi wenye tu wengine tungependa kufuatilia kusema Western Kenya tuungane, tuwe kitu kimoja, so that tunapo demand mambo yetu tuwe tunaongea kama Western Region, kwa sababu katika Western Region tuko na kabila kadhaa. Tuko sisi wa Sabaot, iko wengine wa Teso, iko wa Luhya, iko hata wa Kikuyu na kabila zingine zote. Ndio siku ile rais kiti cha rais itakapotoka kule Sugoi, sisi tuwe tumejipanga nyuma ya Baba wa Roma. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Bukose.
Wacha nimuite seneta wetu wa Uasin Gishu. Alikuwa hapa juzi akawaongelesha vizuri sana. Sasa ni kuwasalimia tu, muda umeyoyoma. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi kwa niaba yangu na kwa niaba ya wananchi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, tumekuja hapa kuleta rambirambi zetu kwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Tim kama wenzetu na baba yetu Dominic na familia nzima kwa kupoteza mama. Sisi tumekuja kusema poleni, wacha Mwenyezi Mungu afariji. Ya mwisho, Mheshimiwa Spika, mko na kijana mmoja mjeuri hapa Bungoma, anaitwa Didmus Barasa. Anaongea Kibukusu hapa, anajifanya Kibukusu ni ya watu ya Bungoma. Hata sisi watu wa Uasin Gishu tunaongea Kibukusu. Mambo ya kuambia watu wadanganyane ile mali wanaandika ndio wasilipe SHA. Wewe Didmus, nitakuweka kiboko. Mimi ndio chairman ya health katika bunge la Senate, na nyinyi wananchi muregister kwa SHA. Kwanza kaunti ya Bungoma hamwezi tuangusha na waziri anatoka hapa, na sisi tunang'ang'ana kuhakikisha hii kazi inaenda mbele. Na mimi nataka kupongeza waziri wetu wa afya, huyo mama tangu ashike ushukani, mnaona mambo ya SHA imeshika laini, mambo ya madaktari imeshika laini. Sasa nyinyi muungeni mkono waziri wa kuhakikisha mmejiandikisha. Mambo ya Didmus anawaambia na wadanganya. Mkijaribu kuandika hiyo moja moja, tunarudi kwa ile census tulifanya zamani. Tunaangalia shamba ni eka ngapi, ulikuwa umeandika ng'ombe ni ngapi, tunarudi hapo. Sababu ya sisi kusema kila mtu alipe kulingana na mapato ni kwa sababu tuko na Wakenya wengi ambao hawana uwezo, na sisi ambaye Mungu ametubariki na kutuwezesha, wale wanapata mishahara mikubwa mikubwa waweze kukaramia afya ya wale Wakenya ambao wako chini, ili sisi zote tupate afya kwa karibu na kwa gharama ambayo ni ya chini. Kwa hiyo tunasema poleni sana watu ya Bungoma kwa kupoteza mama huyu ambaye mama shupavu. Ya mwisho, nyinyi watu ya Western, musikie na musikie vizuri. Baraka haikujangi kila siku. Kufika namba 3 ya nchi si kitu ya kawaida na si haki yenu, ni mapenzi ya Mungu. Mukicheza nayo itahama kwingine. Kama mnataka kurudi Rivers, no problem. Mkiamua mnaenda mbele, tunaenda na nyinyi. Karikario. Didmus, unasikia?
Asante sana.
Asanteni sana na Mungu awafariji. Asante sana.
Asante Senator Mandago. Wakati tunaendelea, kuna wabunge wangu watatu wamekuja, wanatoka kucheza mpira kule Siaya. Watasema tu jina na constituency yao, alafu waende wakae. Clive.
Asante sana Papa wa Roma, Spika. Wananchi hamjambo. Sisi tumekuja tu kusema pole, hatutasema maneno mengi. Yale tungesema seneta ameongea, amemaliza. Kwa majina naitwa Clive Gisairo, mjumbe wa eneo bunge la Kitutu Masaba kule Nyamira. Kwa hivyo tumeleta rambirambi zetu kwa niaba ya watu wa Kitutu Masaba na Nyamira. Tunasema pole kwa familia na jamii. Asante.
Abaluya banje mulembe. Boss amesema tunataja jina na constituency na ningependa kufuata maagizo ya mkubwa. Mimi naitwa Mheshimiwa Obadia Barongo. Constituency yangu ni Bomachoge Borabu, Kisii County. Nasema pole kwa familia na nawatakia kila laheri tunapomsindikiza mama. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Dick.
Asante sana Mheshimiwa Spika na viongozi na wananchi wote, mlembe mlembe handi. Mimi kwa jina naitwa Dickson Dick Aston Maungu Oyugi, mbunge wa Luanda katika Vihiga County. Kama una mambo mengine tunaonana nyuma ya tenti, sio? Tuko hapa kusema pole kwa baba yetu Spika, ndugu Tim Wanyonyi na familia ya Wetangula yote. Mungu awakazie sana. Thank you.
Asante sana. Wacha nimuite deputy wangu, unajua anasimamia mambo huko nyuma, amekuwa hapa sasa safari ya tatu, awasalimia akimbie kazini kule. Karibu Mama Gladys Boss.
Viongozi wa kanisa mlioko hapa, the Right Honorable Speaker, my boss, rafiki yangu and my colleague, Honorable Tim Wanyonyi, who's also the next governor of Nairobi County, katika jina la Yesu. Baba wetu Mzee Dominic, pamoja na watoto wote wa mama mwenye amelala. Sisi tumekuja hapa pamoja na members of parliament wote kuja kusema pole, na tunaleta pole pia kutoka Uasin Gishu County, na tumekuja kwa sababu ya heshima ya hii familia. Mzee Dominic, you have raised an amazing family with an amazing mother, and you have created some of the greatest people in this country. You have given us not only a Speaker of the National Assembly, lakini pia you have given us, he was a minister, he has worked in all the three arms of government, he has served for more than 30 years, and so today we celebrate the work that you have done together with Mama. And like I said, we have the next governor here. Honorable Speaker, we have a lot of respect for you. And that is why we are here to come and support you in everything that we are doing. Lakini ningependa kuambia watu wa hapa pia, Speaker has a special place kwa hii serikali yetu. Na wacha niwaambie ni kwa nini. Wakati tulikuwa nasimamia campaign ya president wetu, ilifika wakati tulikuwa tunaona hii election tunapoteza. Na mkikumbuka, it's only when the Right Honorable Speaker aliingia timu yetu ya Kenya Kwanza, alituletea kura 300,000 block. Na hiyo ndio ilifanya president wetu awe kwa kiti. Mnajua mimi naelewa hivyo kwa sababu nilikuwa nahesabu kura pale Bomas. Na ujue hiyo votes ya president tulishinda na 223 votes margin. Lakini plus one ilikuwa 65,000 votes. Uniulize kama speaker angetuletea block ya hii area, sisi tungekwisha. So nataka kusema asante to the people of here. And thank you, Honorable Speaker. You made this government. Let nobody cheat you. I was counting the votes. You brought in 300,000 and the margin was 223. So ulikuwa tunakuta tuko na shortage. And then the plus one ilikuwa 65,000 votes. So without that, we would not be in this government. So for that, we shall always appreciate you and we will always have my full respect and my support. Ni kama mtu wako wa mkono. Na tumekuja hapa kama vile nimeomba ruhusa, pengine mnaniona natoka toka, lakini nasaidia kazi pale. Mimi hapa sijakuja kama deputy speaker, mimi ni foot soldier ya speaker hapa. Mtukubalie tuendelee kesho vizuri, na kitu tunaomba members of parliament, kesho tafadhali fikeni mapema. If you can be here at 7:30 tuta appreciate. Hata wananchi mfika hapa mapema sana. Na hata sasa tumesema, nimeona hawa watu ni wengi sana, afadhali tuweke screens zingine huko kwa kiwanja ndio wale watu waweze kuingia bado waweze kuangalia kutoka nje. Na taomba kwamba mtatusamea tukisema move you from outside in case tupate overflow hapa. But we appreciate you. Nataka kusema asante, asante kwa nyinyi yote kwa sababu mmekuja kusupport familia ya speaker. Nimekuja hapa na kila mara napata watu wamefika hapa. Nimeomba watu, nimeona watu wakileta bulls for slaughter. Hiyo ni heshima kubwa. So asanteni sana na Mungu awabariki. God bless you.
Asante sana, my able deputy. Allow me to recognize Professor Shibairo, Vice Chancellor Masinde Muliro University, mama yetu, rafiki yetu Janet Nangabo. Mama, ungekuja mapema, you are a good public speaker, ungeongea. Former Women Rep Kitale, Bwana Felix Watukila from ako wapi? We salute you. Tuko na MD Nzoia Sugar Company, tuko pia na Justice wa Court of Appeal Mheshimiwa Aggrey Muchelule ambaye ni basakwa yangu. Thank you, Bwana Watukila. Aggrey Muchelule yuko? Thank you, thank you Basakwa for coming. Wakati we msichana kaa kule. Tuko na Wale wabunge kutoka Uganda tunawashukuru. Saa imeenda, nataka kumaliza, niite gavana wetu Bwana Chemaswet, karibu sana. Wako wapi Bwana Chemaswet? Asante sana. Na Bwana Nambeshe John, spika wenu wa Uganda atakuwa hapa kesho na waacha kusumbua huyo msichana, tunamjua kutoka Kitale. Wachana na yeye, she's harmless. Waacha kuvuruta yeye, yeye ni msichana tu ya sarakasi kwa matanga, wacha yeye. Yes. Tunamjua akiinyika hapo, tunamjua sana huyo msichana. Nikimaliza watu wetu, niite governor, ataita Mama Deborah na chairman wetu atufungie. Mama Deputy Governor, kuja tu salamia mami dakika moja, kuja dakika moja. Unaona jua inaenda inaenda. Huyu mama ndiye deputy governor wetu. Bungoma is one of, if not the only county in Kenya where the deputy governor and the governor are not in any conflict. Wanafanya kazi vizuri. Salimia mama.
Spika wetu, baba wetu Dominic, familia ya Honorable Speaker, wabunge wetu, wageni wote ambao mmekuja kulia na sisi, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Pastor Jennifer Mbatiany, naibu wa gavana. Nataka niseme pole sana kwa familia ya spika wetu kwa kumpoteza mama. Huwa tunasema mama hana mfano, na mama ametusalia watu wa maana ambao tunawacelebrate katika taifa letu la Kenya. Nashukuru mumekuja kwa wingi, kuja kwenu kumeweka furaha ndani ya mioyo zetu. Nasema asanteni, Mungu awabariki. Sisi katika kaunti yetu ya Bungoma tuko na mlima, lakini mlima yetu si ile yenye haiguswi. Hii ni mlima tuongei juu yake, lakini ni mlima ya ajabu ambaye iko na mambo mazuri. Kwa hivyo asanteni, Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwafariji.
Asante sana mami. My distinguished senator, Senator David Wafula Wakoli.
Asante sana familia ya mzee Dominic, Papa wa Roma aka Weta, ndugu yangu team, itifaki zote zikizingatiwa. Mimi leo Mheshimiwa Spika, imenikumbusha miaka 3 iliyopita pale ambapo jamii ya chama cha Ford Kenya na watu wa Bungoma walikuja kuomboleza na mimi kifo cha mama. Mheshimiwa Mandago juzi alitaja kwamba mimi nimelelewa katika familia hii na safari yangu ya kisiasa takriban zaidi ya miaka 13 nimelelewa katika boma hili chini ya Spika Mzee Dominic wa kina Tim na kina Fred. Na kile nimejifunza Mheshimiwa Spika ni kuwa na msimamo, kusema ukweli, kutetea mnyonge na kusimama kwa pengo pale ambapo wengi wanatoroka. Mheshimiwa Spika, safari yako ya kisiasa wengi umewalea ukawakuza. Walipofika juu wakadhani wao na mamlaka na wakajaribu kupiga sahani teke. Mheshimiwa Spika, mimi kama mwanafunzi wa falsafa ya Papa wa Roma ningependa kuwa kielelezo kwa watu wa Bungoma kwamba wapi Kenya hii, wapi Afrika Mashariki hii, wapi Afrika nzima na dunia ambapo kijana atakuzwa kutoka shule ya upili anapoenda chuo kikuu anakuwa kijana youth winger mashinani. Anapomaliza chuo kikuu anakuwa kiongozi wa vijana. Anapofuzu anakuwa mwalimu kwa mwaka moja. Anapomaliza anachukuliwa, anashikwa mkono kuwa msaidizi na mpangaji wa kazi katika kaunti, na hatimaye ashikwe mkono na awe senator wa kaunti ya Bungoma.
Sijaona dunia hii na familia hii. Mheshimiwa Spika, 2017 tulipokuwa kinyang'anyiro cha Jubilee na Ford Kenya, kulikuwa na patashika Bungoma, kivumbi. Watu walikuwa wanachana mbuga wakitundika guu begani. Tulipofika hoteli yako ya Generation, Mheshimiwa Spika, haya sijawahi kuambia. Mheshimiwa Baba Dominic alikuwa anakula nyama yake choma polepole, na wafuasi wa Jubilee walikuwa wanaona sasa wanaenda kunyolewa mchana na vikosi vya nchi kavu vya Ford Kenya. Nilipoingia pale nilikuwa nimeamrisha vijana wapanguze kidogo hawa watu, lakini upande wa kushoto nikamwona mzee anakula nyama, na akaniita akaniambia, my son, let there be peace. Vijana walikuwa wamechukua mashati wametundika katika mitaimbo, wanaweka vibiriti wakisema hapa ni ngome ya Ford Kenya. Lakini niliwaambia Dominic amesema amani na idumu, wanaokunywa na kujivinjari waendelee, sisi tuendelee kusafisha mji wa Bungoma. From that day I discovered, Mheshimiwa Speaker, wale huwa wanakutusi, wanakusaliti, at no single day have you instructed us to visit, to insult, to abuse or condemn, because of this old man when he said, let there be peace. Tupigie mzee Dominic makofi. Mama Ann, unapoenda mbinguni, naomba Wakenya wagundue serikali ya mapana broad based. Raila amekuja kwa sababu ako na wafuasi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuja kwa sababu ako na wafuasi. Wengine wanaletwa kwa sababu ako na wafuasi. And politics is about numbers, not too much English, not too much talking. And 2027, my great people of Bungoma, we need numbers for Papa Roma to go higher and bargain for us. Omami ekhafu ya bene so nyala wadimanda bakwe mazini tawe. And that is why I want to challenge the leaders of Bungoma. For those who are demanding percentages of shares that never participated, you have an opportunity to support Papa Roma, to support Ford Kenya. So 2027, wakadimanda chishares, kumanyile khuli wora nicho kholoriena urenyile. Mayana niocha kesi ya mai wase fulakona, mwambie njia ni moja, nasema neno moja tu na roho yangu itapona. Na anayesema ni Papa Roma aka Moses Masika Wetangula.
Asante sana baba. Sasa wacha nimalize niite governor. Mimi nitaongea kesho. Wale ambao mmekuja hapa kutoka mbali, mwenye hamjakuwa hapa, huyu mama amelala, ni shujaa. Alituzaa, alitulea. Kuna mama wachache Kenya hii ambao walizaa mapacha mara 4 na moja moja mara 7, na wote hakuna mmoja wetu kutoka James dada yangu wa kwanza kufika wale wa mwisho, hakuna siku moja mama alizalia hospitali. Zote tulizaliwa hapa kwa boma. Hakuna siku moja mama alichapwa kofi na daktari akiambiwa sukuma, sukuma, sukuma. Hakuna. Mama alituzalia hapa kwa boma. Mama mwenye nguvu, mama shujaa. Nitamulia kesho when I'll have an opportunity. Governor akija atatufungia. Bandu base musaya muchuli ngenywa bene sirekere saa 1 abamwekhale. Mwaulile saa 1 abamwekhale murekeresye bami muchuli ndikhe mwira chikhafu zaidi ya 30. Mukhalile busa nga mulichanga buli nyanga nani. Tangu mama akufe tarehe 20 sijatoka kwa hii boma. Si tumekuwa na nyinyi kila siku. Kesho tutakuwa pamoja. Rais wa nchi, rais wetu anakuja na viongozi wengine wa ngazi ya juu. Tuwape ile heshima wanastahili. Enye mwiche mwikhale mubarekeresie balilekho maina bakhwana wamusalila papa we Roma. Mwaulile ta. Mwisho kabisa niko na marafiki zangu. Father, kuja hapa ni wa introduce. Father Kipchumba na Father Ochieng Ware. Hawa kulikuwa pia na Father Mandere.
Hawa priest wetu wamekuja hapa kutusaidia kuomboleza kifo cha mama. Wacha nianze na huyu, ni rafiki yangu kutoka Uasin Gishu kwa kina Manda. Ni father kijana rafiki yangu anaitwa Kipchumba. Akija Nairobi lazima apitie kwa ofisi yangu aniombee, na huwa anasema itafika siku yako. Asante ndugu yangu. Amekuja leo, amejoin Bishop Juma kusherekea misa ya mama. Huyu father ni kijana yangu kabisa, anaitwa Moses Ocheng Ware, anatoka Oyugis kule, anatoka Rangwe kule Homa Bay. Yeye amekuwa rafiki yangu kwa zaidi ya miaka 20, na mimi nimemtoa katika kuwa priest wa kawaida, nimempeleka kwa majeshi. Sasa yeye ni meja kwa majeshi ambaye ni chaplain. Asante sana. Kuna father hapa, huyu ni mtoto yetu mumanyile senge selna mukhamalo womutu kwika khwamangela angakia.